Baada ya klabu ya Simba kumtambulisha Betway, kampuni ya kuchezesha kamari ama kampuni ya kubeti, kama mdhamini wake mkubwa ambaye anakaa kwenye jezi mbele kabisa kwa andishi kubwa. Kwa hiyo kampuni ya Betway wamekuwa na chansi hiyo kwa klabu ya Simba, lakini maswali yamekuwa ni mengi kwa sababu mkataba wenyewe unasema kwamba ni mkataba wa bilioni 20 kwa miaka mitatu kama sio minne, sijaangalia vizuri, lakini ni ina interval hiyo haizidi miaka 5. Na wale washikaji waliotoka Mbet walikuwa ni mkataba nafikiri wa miaka 4 nafikiri nao. Kwa hiyo imekuwa na picha tofauti kwa sababu wenyewe wanasema Mohamed Dewji kipindi ambacho anawekeza katika klabu ya Simba kulikuwa na pesa ambazo zilitakiwa kutoka kiasi cha shilingi bilioni 20, na ameuziwa hisa za asilimia 49 za klabu na huku wanachama wakipata asilimia 51, lakini wao wenyewe wa Betway wameweza kutoa hiyo kicho kiasi cha bilioni 20 kwa interval hiyo ya miaka isiyozidi 4. Kwa hiyo wanaweza kaona thamani ya Simba, asilimia za Simba 49 za Simba ni bilioni 20 kwa maisha yote, lifetime. Yani hakukuwa na mkataba ambao unasema kwamba una kikomo na vitu vingine kama hivyo, kama wewe mwenyewe unavyojua. Kwa hiyo Mohamed Dewji baada ya kutoa bilioni 20 atakuwa na own asilimia 49 ya Simba kwa maisha, na hicho ni kitu ambacho kinashangaza zaidi. Lakini watu wengi wameweza kucomment kwamba inawezekanaje vitu vikalingana, kwa sababu hawa ni bilioni 20 miaka 4 na hawa ni bilioni 20 lakini kwa maisha yote, na wanamiliki asilimia kubwa ya klabu ya Simba. Lakini wengine wakacomment kwamba inawezekana kipindi ambacho Mohamed Dewji anakwenda kuichukua brand ya Simba asilimia 49 ni kwamba ilikuwa Simba sio brandi kubwa kama hivi ambavyo ipo sasa hivi. So unawezekana hizo bilioni 20 pia imeweza kuipandisha thamani zaidi Simba ili iweze kuuzika zaidi kwenye industry, kwa sababu wamepata mikataba mingi ndani ya kipindi hiki wamepata mikataba mingi na makampuni tofauti tofauti kupitia brand ambayo imetengenezwa na Mohamed Dewji baada ya kutoa hiyo bilioni 20. Kwa hiyo hayo yote ni maoni. Wewe una maoni gani? Thamani ya Simba ni kiasi gani kwa sasa? Endapo mwekezaji atataka kuichukua kwa asilimia fulani,